Umwambie unaumwa na tumbo. Si anajua uko na ball.
Shika hii.
Eh?
Niweke.
Naumwa na tumbo.
Unaumwa na tumbo?
Eh.
Ai, pole, acha nikuja tujue kama tutaenda mapainkiller, si ndio?
Sawa, harakisha.
Hai watu wangu, I hope mko poa, pia mimi niko poa. Tukiangalia hapa, tukiangalia hii story ya Chorea vile inaenda, Chorea alidecide kutumia hii akili ya kusema atakuwa anachukua wale watu ambao wako karibu na adui wake ndio awatumie kufikia kile anachotaka. Sasa hapa itakuwa ni your word against our word. So ulivyoanza kuchukua watu wa Senior Dev ndio umtumie kufikia kwa watu wake ambao unataka, na sasa naye pia naye itakuwa ni hivyo hivyo, vuta ni kuvute, itakuwa ni hivyo hivyo. Sasa hapa tukiangalia Chorea ako na Dev alilala akaoteshwa, akaamua tu acha mimi niende mwenyewe. Alienda mission jana peke yake. He was so confused, ako stressed, gari ikakwama pale, akatoka kwa gari, hakuzima gari, akaondoka ndani ya gari, hata hakufunga mlango. Na Anita ambaye ni mke wake akapiga simu Officer Charles, Officer Charles akamfuata. Alikuwa yeye mtoka akaenda kuingia kwa gari. Sasa Dev anashangaa mbona gari yangu hafunguliwa mlango? Akarudi hapo akawapata, wakaendelea, wakatafuta mahali kidogo, kukawa kuna mvulana anawastalk. Wakamuuliza huyu mvulana, we njoo hapa, wafanya nini? Asema yeye ni wa kujenga. Vile alisema ni wa kujenga. Haya, Dev naye nampendea kitu kimoja. Dev akiwa commission, once wameshika mtu hata kama ofisa atakwenda naye. Huo Dev asemaje? Hebu tusanitize simu yake, tuchukue simu yake, tuchukue simu yake. Dev akachukua simu ya huyo kijana. Kuchukua hiyo simu akaangalia akapata ule kijana hata wanamuongelelea. Anasema kuna gari ya red iko hapa, hiyo gari ndio naona jamaa akizunguka zunguka hapa. Akamwambia piga number plate na gari yenyewe unitumie. Ikawa ni hiyo hiyo gari ya Dev. Sasa can you imagine? Na Dev alikuwa mkwenda peke yake. Kama si Anita kupigia Charles ndio akaenda, ndio ikawa hivyo. Kidogo kidogo mvulana ameketi hapo chini, wengine wakapita na pikipiki, pikipiki haina number plates. Wanamsalimia ati Oza. Na hizo salamu ndio za wakina Chorea, ndio wao wanasalimia Oza. Tukajua haya, hawa nao ni wenzake hawa. Sasa ikabidi sasa huyu mvulana akaulizwa, unajua bibi yake kwenye yuko hao? Akasema yeye, mimi najua kwa bibi yake. Ah, tupeleke. Wamempeleka. Kufika kule kwa nyumba, wakaongeongea na huyo mwanamke mwenyewe akaboboko, akasema nina mimba. Kumbe ajui we will use what we have to get what we want. Or you use the available to do the impossible. Si Chorea anatumia the available ambao ni wakina Shampe ku get impossible ambaye ni ku get kwa Dev, anatumia wao. Sasa hivyo hivyo na sisi tutatumia huyu mwanamke. Haya, na hiyo hiyo mimba yake. Sasa nikambe Officer Charles, wewe soma akili yangu. Nilivyosema hapo kwa comment section nikasema nini? Nikasema mfanyeje? Mwapigie simu huyo mmeo umwambie ya kwamba unaumwa na tumbo, una bleed. Kumbe hivyo hivyo ndio hata Officer Charles alisema hivyo hivyo. Sasa amepiga simu na Chorea yuko njiani yuaja. Sasa anajifanya yeye mjanja, wacha tuone ujanja wake utafikia wapi. Unajua kuna vitu ambao wafanyia mtu ndio unampatia ideas. Ukifanya hii step ndio unapatia huyu mwingine nini ideas za kufanya hii ingine. So guys, kindly kama huja subscribe, kindly just subscribe, like my videos and may God bless you. Okay?